Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe.
Ushindi tu.
Ngapi?
2.
Nani anafunga?
Chama, mimi nampa Chama yote.
Goli zote?
Zote.
Sure. Unapenda nini kwa Chama?
Yani anajua kucheza mpira kwa kweli, ananikosha kabisa.
Kabisa. Ama noma. Eh bana, tunaenda kupiga story na baadhi ya mashabiki kama ambavyo nimekwambia, hii ni AFL kwa maana ya African Football League. Tupo raundi ya kwanza Benjamin Lupaso, na by the way ni mbungi ambayo ilikuwa ikisubiriwa na watu wengi, of course zaidi ya miezi kadhaa ikiwa imeongelewa, lakini pia unazungumzia wiki ambazo tayari zimeshapita, unazungumzia baadhi ya siku nyingi ambazo watu wameendelea kuzisubiri. Muda mfupi kutokea sasa, kwa maana masaa machache tu, mbungi inakwenda kupigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao of course umefanyiwa marekebisho makubwa kuanzia pitch, lakini pia majukwaa na baadhi ya vitu. Hizo ni mambo mengi ambazo zimefanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. So tunasubiria kuona National Al Ahly na kipindi kile ambayo historia inasema Simba wanampiga wanamkanda, au ni Al Ahly nyingine ambayo ina Modeste lakini pia ina Al Ahly ina Petsau. So tunasubiri kuona nini ambacho kinakwenda kutokea uwanja Benjamin Mkapa. Lupaso, Lupaso. Of course watu ni wengi bana. Nimepita kwenye page ya Instagram ya Simba Sports Club, tickets zimekuwa sold out, kwa maana sasa hivi uwanja uko full house. Kwa hiyo baadhi ya watu ambao wameingia hapa tunakuja kushuhudia uwanja utakuwa umejaa. Ngoja tupige story na washikaji hapa. Oa, inakuwaje?
Kama kawa.
Upo good?
Niko good.
Eh bana, umependeza kinoma.
Shukrani, shukrani.
Nini ambacho unakitegemea katika mchezo huu wa leo?
Tegemea ushindi mwingi tu.
Historia inakubeba?
Historia inanibeba kama kawaida hapo nagi yani Mwarabu katika uwanja.
Wanasema huu mpira kuna zaidi ya bilioni 13 Al Ahly wameweka kwenye wachezaji wao. Kwako wewe una shilingi ngapi hapo ambazo unaweza ukasema na compete nazo hapo?
Wao watoe hela nyingi lakini sisi tunaangalia tupo nyumbani.
Eh.
Mpira unaongea, sisi tupo nyumbani, hatutaki dharau. Kama wanaona watashinda basi na sisi naona tunashinda.
Mshikaji anaambia mpira unaongea. Mpira unaongea. Simba anasema saizi hawachezi vizuri sana.
Simba wako vizuri.
Game ya leo inakuwaje?
Yaani game itakuwa ngumu, lakini nafikiri kwa wachezaji walivyojipanga na walivyofanya mazoezi, mpira utacheza vizuri, wachezaji wako vizuri, wamejipanga vizuri.
Kitu gani ambacho unaenda kukiona cha tofauti kwa kocha Robertinho leo?
Robertinho lazima acheze na mbinu kwa sababu timu ile inayocheza naye ni kubwa. Kwa hiyo lazima abadilishe mfumo, alafu pia hamasa iwe kubwa kwa wachezaji pia.
Hamasa iwe kubwa Eh bana, tunamaliza na hamasa iwe kubwa.
Kujitolea zaidi ya.
Ngoja tuende kupiga story na baadhi ya mashabiki hapa ambao wapo kwenye line kwa ajili ya kuingia katika uwanja Benjamin Mkapa. Oh, sisi anakuaje?
Shwari.
Upo good?
Fresh.
Ni kama tayari umeshafungwa hivi.
Mimi wewe.
Mbona kinyonge?
Taratibu, sijafungwa wala nini babu.
Eh, kinyonge sana.
Mbona mikwala sijafungwa nafungwaje? Yaani ningekuja hapa kufungwa.
Kwako wewe unafikiri leo itakuwa ni game ya aina gani?
Bonge moja la game yani, afu goli hizi.
Nani anafunga?
Kibu D na Baleke.
Kibu?
Kibu D na Baleke.
Kibu huyu ambao watu wanamzungumzia?
Unamzungumzia wewe, sio sisi Simba, wanamzungumzia Yanga.
Mashabiki wa Simba wenzio wanamzungumzia.
Hakuna shabiki wa Simba anayemzungumzia, ukiona hivyo hamjui huyo.
Ukuta unaonekana mbovu sana wa Simba, unaruhusu magoli.
Wewe ndio unayesema, lakini tunaongoza ligi.
Mashabiki wenzio.
Mashabiki wenzangu kina nani? Mimi shabiki mimi.
Eti mzee wa kazi.
Tunaruhusu magoli lakini tunashinda.
Kwa mtafungana hapa. Ngapi ngapi?
Wao wanashinda moja, sisi tunashinda tatu.
Wataalamu wa kubeti jiji kabetini. Sinyiwa jiji kabetini.
Waambie wasikie, hawajasikia.
Wale wa jiji wakabeti jiji.
Kwa itakuwa ngapi ngapi?
Wakabeti jiji alafu watajua kwa nini kanga alitoka manyoya.
Tunashinda, tunashinda.
Mbona ni kama una ujasiri mkubwa kusema hivyo?
Ujasiri halali yetu sisi, unajua watoto wa mjini.
Nini kinakupa jeuri?
Tunajipa jeuri kwa sababu ukuta pale nyuma kuna electrical fence, umeiona ile pale imesimama.
Kuta wa Yeriko.
Hamna kuja mbele kule mbele Kibu ile pale mkandaji. Sikashazoea kuwakanda huku na maji ya nanili.
Wakina nani?
Wale wale sio wameshazoea kukandwa huku.
Siwajui.
Ehe, kama wanakandwa huku na maji ya vyulani kule, sisi tunaenda kuwakanda na maji ya iliki leo na mdalasini.
Golini tuanza na nani?
Ah, wewe utakuja uone. Sisi hatuna mbambamba.
Surprise.
Yaani hiyo surprise yetu.
Wewe unatamani nani?
Leo tunaanza golikipa surprise.
Ni huyu huyu mwana msemaga huyu.
Ah, huyu tunaweza tukamwekea Mwarabu mwenzake yule pale na akashindwa kufanya chochote.
Surprise kipa.
Tunaweza tukamwekea Ali Salim yule pale mtoto wa Zanzibar kwa Tanga na akashindwa kufanya chochote.
Yule Mwarabu yule namsikia.
Mwarabu huyo huyo.
Ayubu.
Huyo huyo Mwarabu mwenzie Mwarabu, dawa moto si moto.
Kwa hiyo tunaanza na nani kweli Mwarabu sasa?
Ah, hiyo imeisha.
Bwana surprise.
Tunashinda ngapi mzee wa kazi?
Mwendo tu si hatutakagi nyingi, mbili tu. Yaani kama dozi ya malaria. Asubuhi una meza na jioni una meza.
Shauku yako ni nini? Kwa mara ya kwanza kombe hili linazinduliwa Bongo hapa.
Yaani kwa mara ya kwanza kombe hili hapa kuzinduliwa Bongo, mimi shauku yangu kubwa sana ni kwamba dunia nzima imekaa imetulia inaangalia. Kuna mdude mmoja. Yaani unajua hata ukiangalia wale FIFA wenyewe walivyoposti kwenye kizungu wameanza kuna big, bigger na nini biggest. Alafu wenyewe katumia nini?
Ndio niambie sasa.
Katumia nini? Katumia biggest, yani dude moja, bonge la dude.
Kwa Simba dude.
Limesimama leo kwa Mkapa, ni dude moja.
Na imeisha bana, hao ni mashabiki wa klabu ya Simba. Of course kwa tupige story na mshikaji hapa, mwamba kabisa. Wewe anakuaje?
Poa vipi?
Uko njema?
Safi.
Oh, umependeza mzee, mbona kinyonge?
Ligi lii mwanangu.
Ushafungwa tayari?
Umefungwa na nani?
Kinyonge sasa.
Hamna kinyonge, tupo katika mstari tunaingia ndani.
Unategemea nini kwenye mbungi ya leo?
Matokeo.
Ngapi?
Matokeo.
Matokeo yanaweza Simba kufungwa pia.
Simba hawezi akafungwa. Hawezi kufungwa.
Historia inambeba au nini?
Sio historia. Simba hawezi akafungwa, amini hilo.
Sure. Kitu gani kinakupa jeuri?
Zangu atakwambia.
Kitu gani kinakupa jeuri?
Kitu gani kinanipa jeuri? Na wachezaji na kocha na kila kitu.
Bana, niko na Waarabu hapa.
Ongea na Waarabu hapa.
Bana, mambo ni aje?
Wa alaikum salam, mambo ni aje ndio nini?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kaifa?
Kaifa.
Bana, wewe ni Mwarabu?
Naam.
Mwarabu kabisa.
Naam.
Kutoka wapi?
Pakistan inshallah.
Shabiki wa timu gani?
National Ahli.
Ah?
National Ahli.
Umekuja lini?
Tuliingia juzi.
Usafiri gani?
Usafiri wa ndege.
Huu ndege hii unazozijua? Ya Tanzania?
Hapana, sio ya Tanzania, ile ya kule tulikodi kwetu.
Kitu gani kinakuvutia kutoka huko mpaka hapa?
Nimevutiwa tu na mashindano na ikumbukwe kwamba wasema haya ni mashindano yao ya kwanza kufungua Tanzania. Kwa hiyo kilichonivutia ni sie kushiriki, na ikumbukwe huyu pia huyu waitana ni Simba naye ashiriki. Kwa hiyo kilichonivutia ni kwamba tumekuja kuangalia burudani inshallah, na biidhnillah tutashinda thalatha.
Matokeo unasemaje? Yanakuwa
Matokeo kama nilivyokuambia, biidhnillah tutashinda thalatha inshallah.
Thalatha ni magoli matatu.
Naam.
Kwako wewe ndio unayoyategemea pia?
Ndio hayo twajua sie.
Wanafunga nani na nani hapo?
Wewe waona uwanjani, wewe waona uwanjani.
Ngoja nisaidie, asije akasema wachezaji wote wajue. Goli la kwanza atashinda yule nanili huyu aitwa Dieng. Atashinda yule jamaa yule Mali yule.
Midfielder huyo.
Tulimziwia, tulimwambia asiende kule ili abakie. Goli la pili atashinda Pistau. Alafu tuna Mo Salah wa kule kwetu atashinda goli mbili. Nilisahau sio thalatha ni nne.
Bana, ukuta wa Simba wanasema kuna Chemaloni pale, kuna Kennedy Juma. Watapita?
Ule ukuta wavuja shehe. Wakati niko Misri nilishuhudia gemu mbili wacheza huku, nikaona matokeo ya Simba wapata 3-2, nikaona kabisa hii ukuta wavuja huu inshallah.
Kuna golikipa wao yule.
Yule mweupe.
Kama wewe Mwarabu.
Yule Mwarabu asimweke, ni ndugu yetu lakini asimweke yule. Yule sasa tutapiga huku na kule yule. Tutapiga huku na kule, mule kuna Hapana, inshallah nakwambia ukweli, twaua.
Maneno yako hayo, maneno yako. Wanapiga?
Thalatha.
Atayepiga huku na kule nani?
Tutapiga huku na kule Pistau.
Tau.
Wana ugimbi yule Pistau apiga huku na kule kamba.
Apiga huku na kule huyu. Apiga huku na kule twafunga sie.
Sasa unatoka wapi nyie?
Pakistan inshallah.
Bana, hao ni Waarabu kutoka Pakistani, wanasema wao wamekuja kushangilia timu ya national, timu yao kabisa. Kwa hiyo tuko tunapiga nao story hapa, wako kwenye line moja. Na wanajeuri kweli kweli, wako na mashabiki wa Simba. Bana, wao wanawavumilia Waarabu.
Sisi hatuna pressure nao.
Uko nao mstari mmoja.
Hatuna pressure nao, wakaribie hapa kwenye pana amani.
Sio mashabiki wa nanili huku kweli.
Hawa tunajua ni wale watuga na Jangwani, lakini hatuna pressure nao.
Sikia maneno.
Ndio wasema wewe.
Kitu ambacho tumevutiwa nacho alichokiongea shabiki ni kweli kwamba Tanzania ni nchi ya amani na ametupokea vizuri. Lakini pamoja na amani iliyokuwepo, shekhe nakwambia kwenye hii hatua ya mtoano hii ya knockout, sisi tunakuwaga wabaya sana kwenye hatua hizi. Lakini tukiwa katika hatua za makundi, twapigwa hata na huyu mnamuita EF alimfunga Yanga, twapigwa hata na yule.
Sasa mbona EF?
Nimesikiaga EF alimfunga Yanga. Kwa hiyo kwenye hatua za makundi si klabu bingwa atapigwa hata na EF. Lakini kwenye hatua za knockout, ndevu yaingia mdomoni. Kwenye hatua za knockout inshallah sisi tunapiga.
Tanzania timu gani unaipenda sasa?
Tanzania mimi naipenda hiyo waita Yanga, sijui hiyo. Wasema Yanga sijui, hata Simba pia mimi nawapenda kwa sababu ni watani. Maana Simba na Yanga ni watani.
Kwa sababu unaipenda Yanga.
Lakini pale Jangwani tunapenda, sisi tunapenda kukaa Jangwani. Kwa lazima nipende wa Jangwani wenzangu.
Mshabiki ndugu yako hapa anasemaje? Wewe ni mshabiki wa Yanga.
Hapana, wapata ushahidi gani kwa mimi shabiki wa Yanga?
Wakati anakuona Mwarabu.
Mshabiki wa kwani hakuna Mwarabu mweusi?
Watoto wa Jangwani wamevaa
Simba walimchukua mshabiki mmoja yule Tolu aitwa nani yule?
Sema Jangwani saa hizi makoti.
Hapana, nyie huku Tanzania ndio mwezi kuvaa makoti, si watazoea kule, si hali ya hewa baridi. Kule si baridi. Kwa utazoea makoti kama
Unasema kwamba Waarabu?
Waarabu koko. Waarabu koko.
Wanaita Waarabu koko.
Sio kweli. Kwani Waarabu koko ndo nini? Hiyo Waarabu koko ndo nini?
Eti Waarabu koko ndo nini? Waarabu koko ndo
Yaani kama unavyoona kuna mbwa koko na kuna Waarabu koko.
Hawa Ndio nini sasa Waarabu koko wale wanasema?
Hao Waarabu koko, Yanga hao. Yanga.
Ah?
Waarabu koko Yanga.
Sema wana jeuri wako kwenye mstari mmoja na nyie.
No. Sisi tunawaacha wakaaibike wenyewe, hao nguruwe.
Wako wapi?
Ha?
Sisi Simba wako jina la wanyama lao, jina lao la wanyama hao nguruwe.
Anasema amekuja kuwafunga tatu, yeye kutoka Pakistan.
Hao nguruwe, hao nguruwe.
Hao Pakistani wakague
Ametoka Pakistani.
Hao nguruwe.
vizuri. Wametoka Temeke, tumetoka nao wao.
Sisi ndio Simba, hao nguruwe.
Sisi tumetoka nao wao kwa Temeke.
Na mechi hii kama una miaka chini ya 18 kaa nyumbani.
Kaa nyumbani.
Una miaka 10 ndani ya 18 njoo hapa.
Chini ya 18. Kaa nyumbani.
Nguruwe wote wanapigwa.
Nguruwe.
Hao nguruwe.
Wanapiga
Jamaa anasema kwamba msimuweke yule Mwarabu mwenzao atakuwa anapiga hapa na kule.
Yanga. Yanga siku zote, Yanga siku zote.
alobeba halwa.
Wanasema mkimweka yule Mwarabu mwenzao anapiga hapa na kule.
Yaani ukisikia kuna kitu kinaitwa Yanga, nguruwe.
Tuna goli mbili za Miquissone, tuna goli mbili
Sisi ndio Simba.
Sasa anasema ukimweka Mwarabu mwenzao anapiga hapa na kule.
walimkataa, tuna goli mbili za
Mwarabu anakuwa mweusi.
Mwarabu mwenzao. Mwarabu hakai. Bwana Mwarabu hayupo.
Mwarabu anakuwa kama rangi ya mkaa.
Mwarabu mweusi.
Mama mamake.
Bana tunapiga story na mashabiki. Of course hao ni mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia kuna Waarabu kutoka Pakistani wamefika kama ambavyo mmewasikia, ni mbwembwe tu kuelekea mchezo ambao unakwenda kupigwa muda sio mrefu. Tunazungumza na wewe ni kuhusiana na mbungi kati ya Simba Sports Club dhidi ya National Ahly. Bana, kuna dada warembo sana. Mambo?
Poa.
Uko gudi?
Eh.
Kinyonge sasa ukiogopa maana yake umekuja kufungwa.
Ah, sifungwi.
Mara kwa ngapi kuja kushangilia boli?
Mara nyingi sana.
Mbona kama muoga? Au iamini timu yako?
Naiamini.
Eti Simba unaiamini timu yako kweli?
Sana. Sana I say.
Hapo umemwandika Inonga. Ni moja ya mchezaji ambaye unampenda sana.
Yaani nampenda sana. Yaani mpaka naugua.
Kitu gani ambacho kinakuvutia kwa Inonga?
Ah, yule anajua I say. Sio poa.
Sasa inawezekana katika game ya leo akakosekana, utajisikiaje?
Hawezi.
Hapana, amepona bana. Hawawezi wakatufanyia hivyo, amepona.
Mnafungwa ngapi?